Mungu. Kukimbia adui haimaanishi umeshinda, maana yako unamruhusu yeye ashinde. Kuna naambiaga wanawake, ukisikia mume wako na hawara hawara kaja akajivuna kwako, mwambie wewe unajua uchezi, unanionyesha vita, wewe uko nje, mimi niko ndani. Sasa mimi na wewe tutashindana wapi? Siwezi kushindana na wewe, sipigani na mbwa, ila nataka nipigane na mwenye mbwa. Wewe unakaa nje, mimi niko ndani. Kwa hiyo wewe tunapigana wa nini? Nataka nishindane na wewe katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo naanza kutafuta namna ya kupangua vita. Sikuachii mume, mume niko naye na ninatamba naye, watoto niko nao na ninatamba naye, na huduma niko nao, kanisa niko nalo na ninatamba nalo. Kazi inaendelea, ndio kwanza kumekucha. Amen. Utakuja kujikuta unashinda vita, lakini akikutishia, unajua mimi ni mke mwenza, alafu na ukatoka, unajua nimeambiwa wewe ni hawara kwa wake zako, maneno utaruhusu, utakula makofi ya kila rangi hapo. Ukishakula makofi unamaliza, kumbe mwanaume anatoka kwa hasira na mpelekea huyo, alimenivuruga leo, nimenipiga bwana, sasa bora leo nilale huko. Yaani tena hivyo hivi, ukisikia uko kule akakwambia wewe umpigie message, baby unarudi saa ngapi? Kama unarudi saa akute tumaji twa moto, hata yale madoido ulikuwa uyafanye, koreza kabisa. Maana unapofanya hivyo alizania kule ameuchochea huku tawaka, lakini baada ya kuwaka anakuta katika ulimwengu wa roho umeandaa viwango vingine, atakuta unaanza kupangua vita. Kile kitenge uvai unaanza kuvaa, ile smartphone huna unaanza kumiliki. Ukimaliza mnakutana na yule, mimi ni yale, unamwambia sawa tu, tuendelee tuone huu mpira unaishia wapi. Mwenye watajichomoa kwa sababu ameona anayepambana naye ni wa viwango vingine.
Amen.
Yaani kwanza mtu akikujibu kwa maneno anamwambia wewe sio level yangu. Kakusanye wenzio. Yaani mimi kuna mtu mmoja huwa nilimwambiaga hivi, wewe ukinijia kwa maneno wewe nakuona sio level yako. Kusanya. Nikusanyie watu, maana usipoleta majeshi, mimi wewe ni level, ni chembe ya haradai kwangu. Kuna wanawake wengine mnatishwa na ndoa. Mwanamke mmoja kanakuja, mimi najua na maana namchukua mume wako. Unamwambia sawa tu, wewe mbona sio level yangu kwanza? Sio viwango. Sistahili kupigana na wewe. Nataka aliyoko ndani yako. Nenda ukakusanye waganga, walete. Nakusanya majini na mapepo yaje, hayo ndio majeshi na yataka. Lakini wewe hamna. Maana naogopa nisije nikaenda polisi wakanilaumu bure, maana nikapoteza talanta yangu. Sasa wewe sio viwango vyangu. Amen.
Amen.
Kuna watu nawaambiaga hivi, unayepanga kuifuta mlima wa majivu, kabla hujafuta mlima wa majivu, utafutika wewe kwenye madhabahu, utafutika kwa jina la Yesu, kwa sababu mimi sikubali kunyamaza. Yuko Bwana wa majeshi, yuko Mungu wa mlima wa majivu, yuko Mungu ambaye anatenda, yuko Mungu aliyeshikilia amani na uwepo katika madhabahu hii. Nikitamka jina lake anashuka. Aliyenilinda miaka ile, aliyenilinda miaka iliyopo na itakayokuja, yeye ndiye yupo, ndiye atakayelinda na madhabahu hii. Kwa hiyo wewe huwezi ukaning'oa, hutamng'oa. Amen. Hili ni jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo hatunyamazi. Kwa hiyo watu wa Mungu, usikubali kunyamazishwa, usikubali kunyamazishwa. Na adui akija akakupiga maneno, wewe mshinde kwa neno tu. Imeandikwa. Na jamii nitakuraga. Aya, imeandikwa. Usimwache mwanamke mchawi akaishi. Sasa nakupiga kwa neno, ufe kwa jina la Yesu. Natangaza malaika wa kifo malangoni kwako, usipate amani leo, wakulaze makaburini, au leo ujikute uko Zongomera kwa jina la Yesu. Hey! Kwambia nataka mke wa mtu, mimi nimechukua mke wa mume wako. Mwambie imeandikwa, kahaba asiyefaa mbele za Mungu ni Yezebeli, na Yezebeli kifo chake ililiwa nyama yake kunguru. Sasa na mimi naamuru mwili wako si mwili wa kumiliki mume wangu. Natangaza kunguru waanze kuutafuna.
Amen.
Yaani utaanza kuona ile makarolaiti yanageuka sumu kwake. Alichoma majira anaanza kuwa vidudu.
Utaanza kumwona na konda mwenyewe taratibu, unamwambia nina mawili tu, ukubali uokoke, uje uwe mwimbaji bora, au nikutangazie kifo kwako. Sishindani na wewe, mimi naamuru tu. Amen, ninaagiza na ile ni neno imeandikwa hivyo tu. Yesu alikumshinda shetani kwa neno. Oh, nitakupa miliki yote. Hii, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa. Mimi nitakuwa kama na maana Mungu badili. Imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate bali fanya hivi, nitakupa miliki yote. Wewe, imeandikwa, umwabudu Bwana Mungu wako, usijue Bwana Mungu.